Ndugu Waislamu, swala ina mambo mawili, inazo sharti na ina nguzo. Lisalati shurutun wa arkanu. Swala ina sharti, yani unaposwali sharti zitimie, na inazo nguzo. Kabla haja yangu leo nikuambie sharti. Leo nia yangu niwaambie masharti ya sala ni yepi. Lakini kabla ya hapo ni lazima kujua kwanza sharti ndiyo nini. Sharti ni kitu gani na nguzo ndiyo nini? Nifuatilieni vizuri leo, mkitoka hapa mtoke na sharti za kusali. Ayuha lahibba, sharti ya kitu ni kitu kilichopo nje ya kitu, ila hicho kitu hakiwezi kufanyika hadi hiyo sharti iwepo. Narudia, sharti ya kitu ni jambo lililopo nje ya kitu chenyewe, ila hilo jambo haliwezi kufanyika, haliwezi kufanikiwa hadi hilo sharti liwepo. Mnanielewa? Nawapeni mfano wa gari. Gari inazo sharti na ina nguzo. Sharti za gari ni mambo yako nje ya gari yenyewe. Yaani sharti za gari ziko nje na gari ni kitu kingine, lakini hili gari haliwezi kwenda mpaka sharti hizi ziwepo. Mnanielewa? Sharti ya gari kwa mfano ni kuwepo barabara. Sharti lazima barabara iwepo. Kama barabara hakuna, gari itapita wapi? Bila shaka mnajua barabara na gari ni vitu viwili tofauti. Sharti ya gari ni mafuta. Ili gari iende inabidi yawemo mafuta. Nyote si madereva hapa? Mafuta na gari ni kitu kimoja, vitu viwili tofauti. Mafuta ni jambo liko nje ya gari, lakini gari lako halina maana, haliendi popote hadi mafuta yawepo. Ndiyo maana ya sharti. Sharti ya gari ni maji. Lazima utie maji. Usipotia maji injini itachemka na itanoki. Lakini maji na gari ni vitu viwili tofauti. Hii ndiyo maana ya sharti. Ukisikia sharti za swala ni mambo yanakuwa nje ya swala, lakini swala haiwezekani mpaka hayo yatimie. Waislamu, mnanielewa kuhusu sharti? Siku ukiulizwa sharti ya swala ni nini, useme sharti ni vitu viko nje ya swala, lakini swala haiwezi kuwa hadi hivyo vitu viwepo. Ndiyo maana ya sharti. Nguzo ni kinyume chake. Nguzo ya kitu ni jambo limo ndani ya kitu chenyewe, ndio huitwa nguzo. Kwa mfano kwenye gari, nguzo ya gari ni matairi. Bila matairi huna utakapokwenda, na matairi yamo kwenye gari yenyewe. Nguzo ya gari ni ile steering, ile sukani, ile ni nguzo. Likiwa halipo huna pa kwenda. Zile spare zote kwenye gari zote nguzo zimo ndani ya gari yenyewe. Na nguzo za swala ni mambo yako ndani ya swala yenyewe. Nanielewa? Sharti ni mambo yako nje, lakini swala haiwezekani mpaka hayatimie. Sasa Waislamu, leo nataka muondoke na habari hii. Sharti za kusali ni 7. Ni ngapi? Anayesali lazima atimize masharti mangapi? Hizi habari lazima ujue. Usipozijua sala yako batili, na sala batili ndo umeangamia tena. Na tunatakiwa tusiangamie, tusali inavyotakiwa. Sharti ngapi Waislamu? Nazitaja. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Awalu shuruti lisalati alislamu, ni Uislamu. Lazima anayesali awe Muislamu, kama hivi tulivyo sisi hapa. Hii ni sharti. Lianna salata ibada wal kafiru laisa min ahli alibada. Kafiri hasala yake haiswihi, kwa sababu kafiri sio mtu wa ibada. Kwa hiyo Muislamu, sharti ya kwanza ya kusali ni nini? Uislamu. Sharti ya pili inaitwa albulughu, ni kubaligh. Sharti ya sala ni baligh, ili sala iwe wajibu wa mtu. Akiwacha kusali atapata dhambi, huyo mtu awe kashabaligh tayari. Mtoto mdogo anaweza kusali na Mwenyezi Mungu atamwekea kheri zake na atawapa kheri wazazi wake, lakini akiwacha hana dhambi, kwa sababu sharti ya kubaligh haijafikiwa. Sharti ya pili ni kufanyaje? Ni kubaligh. Sharti ya tatu ya kusali, al-aqlu, ni akili timamu. Anayesali ili sala iwe wajibu wake awe na akili timamu, kwa sababu mwenda wazimu Sio tu kusali. Hajawahi mwendawazimu kuamrishwa ibada yoyote. Mwendawazimu Mungu hana kazi naye. Mungu ana kazi na watu wenye akili, na ndio maana lazima kusali sharti iwe ni akili timamu. Sharti ya nne, at-taharatu au an-naqa'atu anil hadathi wal khabathi. Sharti ya tatu ya nne ni kutoharika. Sharti ya nne ni kutoharika. Kutoharika na vitu viwili, kutoharika na najisi na kutoharika na hadath. Kuna vitu vyaitwa najisi kwenye swala, usiwe nayo hata moja. Najisi isiwepo mwilini, isiwepo kwenye nguo na mahali unaposalia. Uwe safi mwilini, kwenye nguo na sehemu ya sala. Hii ni sharti. Na kutoharika na hadath. Leo Waislamu wenzangu, nataka mnambie, hadathi mnaijua? Hadathi tukitawadha tunasemaje? Nawaitu rafaa alhadath. Iwe utasema au utapitisha moyoni. Hiyo hadathi yenyewe ni kitu gani? Yani Mungu nanuia kuondoa hadath, ndo unanuia kuondoa nini? Nini linaitwa hadathi ambalo hilo ndo unataka liondoke? Nataka tuelewane vizuri hapa. Mabwana watukufu, hadath ni jambo halionekani kwa macho. Hakuna mtu aweza chukua akakwambia hadathi ni hii. Hadathi haionekani kwa macho, la yura bitaraf. Hadath ni hukmu. Alhadath huwa alhukmu yatarattabu alayhi man'u alibadati siyama sala. Hadath ni hukumu ambayo unaipata. Hukumu hiyo ukiipata inakuzuia kufanya ibada na hasa swala. Hukumu hiyo ndo inaitwa nini? Inaitwa hadath. Hivi mnanielewa ninaposema? Sharti ya nne ya swala ni kutakasika na hadath na khabath. Yani kutakasika na najisi na kutakasika na hadath. Najisi mnazijua baadhi yenu. Litakuwekwa hapa somo la kueleza najisi tu, najisi ni vitu gani. Lakini kwa kuwa mara nyingi tunatawadha, tukitawadha tunaondoa nini? Hadathi. Hadathi ndo nini? Hadathi ni hukumu ambayo ikikukuta unazuiliwa kusali, unazuiliwa kutufu al-Kaaba, unazuiliwa Qur'ani wa hakadha. Hiyo hukumu ndo inaitwa hadath. Haionekani kwa macho, ila ina sababu zake, zinaitwa asbabul hadath. Ina mambo yake yanaitwa nawaqidhul wudhu. Ziko hizo zinasababisha hadath ikawepo. Ni sharti kutakasika na hayo. Sharti ya tano ya kusali ni kujua kama muda umeingia. Alilmu bidukhulil waqti. Ni sharti anayesali awe anajua kama muda wa sala umefika, asijisalie muda atakao. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala ina muda maalumu. Ni sharti huyu anayesali huyu ajue kama muda umefika. Na unaweza ukaona fahari, sasa tunakaa mjini, mjini misikiti mingi, adhana zinatoka kwa wingi, utajua muda umeingia. Ukisafiri utafanyaje? Utasafiri na pengine watu wengine maporini. Maporini hakuna muadhini, hakuna msikiti, utasali vipi? Lazima ni sharti anayesali awe anajua kama muda umeingia. Sharti ya sita, satru al-aura. Satru al-aurati, lazima anayesali awe kavaa. Ni sharti sala kustiri uchi. Haruhusiwi mtu kusali uchi. Akisali uchi maksudi, sala yake itabatilika. Ili sala isihi awe kavaa nguo, lakini sharti hii inda al-qudra. Shartun fi sihhati salati inda al-qudrati, anayestiri uchi awe ana uwezo wa kustiri uchi. Kwa maana hivi ni sharti ikiwa huyu mwenye kusali anaweza kupata nguo. Umefika muda wa sala na nguo anaweza kuipata akavaa, hii inakuwa ni sharti, lazima avae. Yule asoweza kupata nguo, hana nguo, hawezi kupata nguo na swala imefika, sharti hii inaanguka, ataruhusiwa kusali uchi. Asiyeweza kupata nguo atasali bila nguo. Waislamu mnanielewa? Utasali kama ulivyozaliwa. Na sheria inasema sio tu kusali ulivyozaliwa peke yako, mnaruhusiwa pia kusali jamaa. Mnaweza mkasali jamaa, ila yule imamu asitangulie mbele. Imamu wenu asipite mbele, yatatokea matatizo.
Imamu awe hapa hapa karibu naye, kwa sababu kuna nguzo za kuinama na kuinuka. Sasa imamu akiwa mbele, ikifika muda wa kurukuu na hana nguo, sasa kasujudu na hana nguo, huku nyuma mtaacha kusali, mtasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ishakuwa tabu tena, itakuwa dhiki tena hii. Lakini anaruhusiwa kusali bila nguo kama nguo hana na hawezi kuipata. Lakini nguo ipo au haipo, anamudu kuipata, ni sharti astiri mwili wake. Hizi ni sharti sita. Nambari 7 na ndiyo ya mwisho inaitwa istiqbalu alqibla. Ni sharti anayesali aelekee kibla. Kibla na sala vitu viwili tofauti. Kibla kipo hata kama mtu hasali. Hivi sasa si hatusali, tumekaa, lakini kibla kipo na wala sio lazima kukielekea. Yale nilokuambia kwamba sharti inakuwa iko nje ya kitu. Kuelekea kibla ni sharti, lazima anayesali aelekee kibla. Nimetaja sharti ngapi leo? Sharti 7, ondokeni nazo inshallah. Ajue mtu mambo haya 7 kabla hajaingia kusali. Ni sharti sala mambo 7. La kwanza nimesema Uislamu. Endeleeni. La pili, maskini mmeshaniachia mwenyewe. La kwanza Uislamu, la pili kubaligh, la tatu akili timamu, la nne jambo gani? Mnanibabaisha, mmoja ainue mkono, maana wengine mnapatia ndani kwa ndani. La nne nini? Mikono mingi kweli. Al-akhi taja wewe. Asante. La nne ni kuondoa najisi na kuondoa hadathi. Maana hapa kwenye kujibu wote kuna raha moja hapa. Yaani kuna mtu anakuwa hajaelewa lakini anaingia humo humo ndani kwa ndani naye anakuwa amesalimika vile vile. Hiyo ni mbinu inafahamika katika masomo. Usipite umo kwa umo. Sharti ya tano ni nini? Naam bwana. Mmoja aseme. Kujua kuingia kwa muda. Sharti ya sita ni nini? Mmoja aseme. Mmoja tu aniambie. Naam Sheikh. Kustiri uchi ni sharti ya sita, lakini uwezo ukiwepo. Sharti ya saba nini? Kuelekea kibla. Hizi ndo sharti za swala hapa duniani. Anayesali atimize haya mambo 7 kama masharti. Tukikutana tutaambiana nguzo za swala ni nini. Sharti ndo hizi 7. Nguzo zitafuata na zitakuwa zaidi ya 10. Tutaambiana ni kitu gani. Mwisho kabisa kwa habari ya sala, na hii ndio ya mwisho leo. Waislamu wenzangu, tukisali zipo sunna, na hizi sunna tunapishana. Ninayoitaja hapa ni kunyenyua mikono wakati wa takbira. Mikono tunainua hivi, sio? Tunainua takbira, tunainua mikono kwenye takbira. Kuna wanaoona hii ni sunna na kuna wanaodhani kuwa si sunna. Miongoni mwa wanaoona ni sunna, mmoja mie, kuinua mikono wakati baada ya kunuia Allahu Akbaru, hii ni sunna. Sunna hii ina tatizo hii. Kuna watu wanainua mikono popote watakapo. Yaani Muislamu hajui wapi ndio sehemu ya kuinua mikono yake. Muda wote mikono anainua. Namaliza leo muhadhara wa swala eneo hili. Muislamu anayejua na kuamini na kuitikadi kama kuinua mikono ni sunna, sehemu za kuinua mikono ni 4 tu. Sehemu ngapi? Tujue hayo kwa sababu haruhusiwi Muislamu kujitungia mwenyewe. Yako mambo mengi watu wamejitungia wenyewe wala hayamo. Hayamo kabisa, lakini mtu katunga mwenyewe namna ya kuabudu. Kama hiyo kuinua mikono. Na kuna jambo liko hapa. Shekhe akisalisha, akitoa takbira Allahu Akbar, huku nyuma huku huwa tunasikia maneno tabarakallahu ta'ala, yako maneno hayo tunayasikia tabarakallahu ta'ala, amina, yanaendelea endelea kidogo. Hii ni ule utaratibu wa kutunga. Habari ya kuwa kuna tabarakallahu baada ya takbira hii haina kwao. Mtume kasema innama ju'ila al-imamu liutamma bihi fa idha kabbara fakabiru. Imamu amewekwa mbele yenu ili mumfuate. Akitoa takbira tu na nyie fanyeni vipi? Muda huo huo. Yani baada ya takbira ya imamu ifuate takbira yako. Isifuate tabarakallahu ta'ala kadha kadha kalamun tawila wajha lahu. Ifuate takbira yako. Kuinua mikono sehemu ngapi? Sehemu 4. Sehemu ya kwanza wakati wa takbiratul ihrami. Ile takbira baada ya kunuia ya kwanza ile Allahu akbaru, hapo ndo mahala pa kwanza pa kuinua mikono, ni sunna. Tunaelewana? Sehemu ya pili, inda rukui, ni wakati wa kurukui. Ushasoma suratul Fatiha, sura nyingine, si unakwenda rukui? Ni sunna kuinua mikono, Allahu akbar, ukarukui. Mnanielewa? Sehemu ya tatu, inda rafi min arrukui, ni ule wakati wa kunyenyuka kutoka kwenye kurukui. Unapoinuka kwenye rukui, unainua mikono, unakuja za kuitidali. Ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne na ya mwisho, inda alqiyami min atashahudi alawwal, ni wakati wa kunyenyuka kutoka tahiyatu ya kwanza. Sala yako kama ina tahiyatu mbili, ukishakaa tahiyatu ya kwanza, sasa unanyenyuka. Ukifika juu ni sunna kuinua mikono. Sehemu nne tu. Sehemu ya kwanza takbira, sehemu ya pili wakati wa kurukui, sehemu ya tatu wakati wa kuinuka kwenye rukui, na sehemu ya mwisho ni wakati wa kuinuka kutoka tahiyatu ya kwanza. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Hakuna sehemu nyingine kwa madhhabi yote. Tumefuatilia madhehebu yote yaliyopo, hakuna madhehebu waliosema tofauti na hivi. Kwa hivyo ukiinua pengine umejitungia. Na hiyo kuinua mikono yenyewe kuna vichekesho vingi humu. Kuinua mikono kuna raha sana ukiangalia watu. Kuna mtu kafahamu hivi, akiinua mikono basi mikono yake aitie masikioni, Allahu akbar afanye. Kuna mtu kafahamu hivyo. Kuna mwingine ndo kazidi hasa, yeye huwa kama trafiki anasimamisha magari, Allah hivi umu amo umu. Tunawaona watu vichekesho vikubwa sana. Kuna mwingine mpaka unaogopa, hii imekuwa sala gwaride hili, na swala inataka unyenyekevu. Lakini kuna wale wengine kama nilosema Jumaa iliyopita, wao ni mabingwa. Kuna uinuaji mikono wa kibingwa na kifundi, iko hiyo pia. Na niliwataja mabingwa wenyewe, mara nyingi ni watu wazima, vijana siwaoni sana. Watu wazima ndo mabingwa wenye staili hiyo. Anakuja zake kusali, niangalieni, yani huyu ni bingwa, swala kashaizoea sana, yeye hana tatizo mpaka ajiandae sana, ajipange. Utafanya wewe hujazoea bwana, yeye kashazoea siku nyingi sana, kidogo tu mambo yanakwenda hivi. Vyote ni vituko, na vituko hivi kwenye ibada havikubaliki. Msilete mchezo wala vituko kwenye ibada. Tusalini vizuri, tusali alivyosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakulu al-Mustafa sallu kama raaitumuni usalli. Sisi wote ni wanafunzi wa Bwana Mtume hapa. Mikono ikiinuliwa, viganja vinaelekezwa kibla, tena vinakuwa hadhwal mankibaini. Vikono viwekwe sawa sawa na mabega yako. Mabega yako ni haya, sio? Na mikono yako ije mpaka hapa. Yaani mkono wako na bega viende sawa, mwisho hivi. Kupeleka mbinguni na mashariki na masikioni na ule ufundi wetu wa ule wa utaalamu, vote vituko na havikubaliki. Nimesema mikono inainuliwa sehemu ngapi? Ya kwanza, ya pili, nimeshaachiwa mwenyewe maskini. Sehemu ya pili wapi? Sehemu ya tatu, sehemu ya nne. Asijiinulie mtu mkono vyovyote, atakuwa kajitungia ibada na hili haliruhusiwi. Maneno ya leo yamekwisha, dua zinafuata hapa, tuombe Mungu.